Control lo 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 ini lo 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 lo.
I wanna make you feel my body and I wanna feel proud.
Lord have mercy. Ah.
Oh yeah.
Bwana, moja kati ya ngoma kali kabisa ambazo tumezisikiliza wana gossip na tukasema tuna bless.
Tutaukalili tu. Yep. Sisi tena. Eh.
Tuna bless. Tuna bless.
Igwe.
Tuna bless ukubwa wa muziki wa Bongo Flava ambao unazidi kupenya anga na anga za kimataifa.
Yep.
Do you feel me?
I feel you, bro.
Yep. Bwana, ngoma ya Low ambayo ni ya Ciara ipo kwenye album.
Yes.
Tumeisikiliza kwa umakini sana. Na kijiti hiki kwa sababu Ciara ni mdada anayefanya vizuri na niko na mdada hapa, basi nimwachie mdada akiwasilishe kuhusu Ciara.
Hey. Umeanza. Kuna nini? Kafanyaje?
Sikatoa ngoma na Mondi?
Si ndio sasa tumeshawaambia tayari.
Eh?
Tumalize kipindi.
Hamna, ona mzee kipindi bwana, ngoma kali ile, mimi najua lazima utakuwa na kuongea hapo twenzetu.
Yes, ya kuongea nayo. Nina baadhi ya detail ambazo ninazo hapa juu ya ngoma ya Low.
Ehe.
Sio neno vizuri.
Naam.
Ni ngoma ambayo sasa hivi imeshaonekana inafanya vizuri kwenye soko la muziki.
Yes.
Sawa? Lakini pia ngoma hii unaambiwa imeongeza thamani fulani hivi, yani imeongeza credit kwenye album ya Ciara. Inaitwa Sisi Dila.
CC Deluxe.
Di nini?
Eh?
Inaitwa di nini?
Sijui wewe umesemaje.
Dila.
Ngoja, wewe umesemaje? Wewe umesemaje?
Mbona umesemaje?
Wewe umesemaje bwana? Mimi nasema CC album.
Mimi nimesema Sisi di Deluxe.
Ni nini? Mbona umepatia kusema hapo na
Asa mbona wewe umesema tofauti?
Mimi nimesema CC album.
Deluxe.
CC album.
Deluxe.
Mbona unacheka kama meme ile. Ile.
Uongo, uongo.
Bwana, kupitia albamu hiyo ya Ciara ambayo inaitwa CC album ambayo ina ngoma 18. Of course vigongo ni vya kutosha kwenye hiyo album. Lakini kwenye moja ya ngoma ambazo ziko vizuri kabisa na zinasikilizwa kwa wingi ni Low ambayo kashirikishwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote humo ndani.
Na sio kushirikishwa kuimba tu. Pia Diamond ni mmoja kati ya wale waandishi 8 kwenye ngoma ya Low.
Naam.
Just imagine. Makofi kwa Diamond jamani, tumpe tu vyake. Sasa tunaamini ile kauli ile mambo za kushiriki asilimia 50, 40 mpaka 90, ni kawaida yake.
kwamba Yaani kaja kujibu kwenye kwenye ngoma ya Ciara.
Yes. Kwa sababu kwenye hii ngoma ni ngoma ambayo imeandikwa na waandishi 8 akiwemo Diamond, lakini waandishi wengine kwenye ngoma hii ya Low kati ya Ciara na Diamond Platnumz, kuna Ciara mwenyewe.
Okay.
Lakini pia kuna Nasib Abdul Juma Isaac ambaye Diamond Platnumz. Kuna Charlotte Wilson, kuna Coltrane Jabri, kuna Darius Logan, Dominic Logan na Magnus Clausen.
Okay.
Pia kuna Ebeneza Fabi ambaye pia ni mtayarishaji wa wimbo huo, co-producer. Kwa humo kuna waandishi, kuna maproducer, kuna maartist wenyewe wameshiriki kwenye ngoma, lakini uzito ni kwamba just imagine Mtanzania kashiriki kuandika ngoma ya mwanamuziki mkubwa sio tu bara la Amerika huko duniani.
Okay. Duniani.
Yeah.
Na uzuri kwamba Diamond inaonekana wakati cabinet ya kina Ciara inaandaa hii collaborations, wamemtumia Mondi kama ni moja ya wale ambao wanaofahamu muziki wa Afrobeat.
Yes.
Kwa sababu huu muziki ambao umeimbwa, hii ngoma ina maadhi fulani ya muziki wa Afrobeat, inamaanisha huko wanaofanya Niger, Ghana, wapi, ndio miondoko hiyo.
Yes.
Lakini with all the respect ambayo wao wameona kwa Afrika, mtu gani anafanya vizuri, Diamond amemwona anaweza kufiti kwenye ngoma, lakini pia amempa heshima ya kutia wino wake mwenyewe
Kwenye albamu ya kimataifa ambayo albamu hiyo inakutanisha wasanii wengine wakubwa kama Chris Brown, Busta Rhymes, lakini pia kuna Tyga na Lil Baby.
album. Hatari sana.
Just imagine.
Sasa hiyo ngoma na yake na Tyga hiyo ndio usiseme. Hatari. Wamefanya ka challenge fulani hivi, kija kwenye Instagram ya Ciara unakuta kuna challenge. Wasanii wamecomment sana, watu wakina Bad Bunny wamekuja kucomment, wameandika vimoto moto kwamba bwana hii ni ya moto sana.
Yes. Hit. Yaani ukiambiwa hit fire.
Sasa bado hajaposti challenge yake na Diamond Hello.
We.
Ikitoka hiyo Niko pale.
inaua.
Hivi unajua Ciara ni mkubwa eh?
Hebu tugusie ukubwa wa Ciara pia bwana Adabu.
Ciara ni mkubwa sana.
Sababu kuna mtu sasa tunasema hapa yeye akajua labda huyu Ciara ni msanii kutoka Mbeya tu huyu.
Kwanza ni msanii. Amna, Ciara ni mkubwa. Kwanza Ciara ana umri wa miaka 39. Of course ni mtu ambaye age man.
Kidogo age na kina Diamond zinaingia kidogo, si ndio?
Kidogo Mondi kidogo anasogea sogea huko.
Kidogo. Sio 80 na kitu, 80 na kitu.
80 na kitu. So miaka 39 na Ciara amewahi kufanya ngoma kali kabisa. Kuna ngoma ambayo wadada hivi karibuni amekuwa akifanya challenge ya level up ile 1 2 3 sijui ni level up, level up, level up, level up, level up.
T, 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 T. Ai.
Wadada wanaojua kutwerk wameshafanya sana challenge hiyo. Unajua kutwerk?
Yeah, naelewa. Sio ulinifundisha.
Unajua, yani wewe unajua?
Najua si kama alikuwa anafanya wale big Hapa sasa hivi.
Can you do?
Kwenye meza? Haya.
Acha bwana Sami, acha bwana usitwerk bwana.
Ah, mimi naomba.
Acha bwana. Acha bwana. Okay bwana Ciara.
Eti Jungo, nishikie kibegi mimi nataka niue.
Usitwerk bwana. Bwana Ciara ana Grammy ambayo aliwahi kushinda mnamo mwaka 2006, ni Best Music Video. So Grammy ambayo ni tuzo kubwa inaongeleka huko duniani kote, sio Marekani, duniani kote inaongeleka Grammy.
Yes.
Ciara amewahi kuchukua zamani 2006, 2005 alishawahi kuchukua BET Award ya Best Collaboration, 2008 alichukua Billboard Music Award ya Woman of the Year, mwanamke bora wa mwaka 2008.
Just imagine, just imagine.
Imagine.
Woman of the Year.
Of the Year.
Huyo ni Ciara baby.
MTV Video Music Award Best Hip Hop ya video 2005 pia alishawahi kuchukua MTV. Just imagine MTV, Billboard, BET, Grammy.
Hey. Zote hizo ni moto wa kuotea mbali.
Zote za moto wa kuotea mbali na zote kaziweka kwa pani, kazificha hapa.
Of course.
Tusisahau pia alishawahi kuwa katika mahusiano na rapper Future na mwaka 2013.
Yes.
Future wa Mask Off. Future huyu rapper ambaye tunamfahamu, tunamwongelea kwa mengi, aliwahi kuwa katika mahusiano na Ciara na wana mtoto mmoja anaitwa Future Zahir.
Yes.
Wamezaa hawa. So ukiachana na mwanaume wake ambaye yuko naye sasa hivi, alishawahi kuwa katika mahusiano na Future na mahusiano yao kidogo yalikuwa yameteka hisia za wengi. Nakumbuka kipindi hiko mahusiano yao yana trendi. Mimi nilikuwa wapi sijui, lakini nilishawahi kuisikia kipindi hiko na nikavutiwa nayo. Pia shout out za nguvu kwa crush wangu. Nakupa kodi. Mimi crush wangu wa kwanza. Yaani najielewa kwamba this is relationship, ni mahusiano. Crush wangu wa kwanza kishule shule alikuwa anajiita Ciara. Pengine alikuwa afahamu kama mimi ni crush wake kwa sababu sikuwahi kumwambia. Unajua sometimes vitu vingine.
Hivi crush ndo haambiwi?
Crush unakuwa wewe unampenda lakini sasa hujamfungukia.
Mimi ilinikuta kitu ikanipiga hiyo. Pale ambapo unamcrush kumbe ni mume wa mtu.
Wewe umecrush
Sasa mimi nilikuwa sijui. Yaani umemcrush kuja kutambua kumbe ni mume wa mtu ameoa. Da, iliniumiza.
Mimi nilicrush shule, of course yule alikuwa
Mimi sije kucrush shule, mimi nimecrush ukubwani.
Mimi shule.
Juzi tu hapa, hata sio muda mrefu.
Mimi ukubwani si crush. Mimi ukubwani nakwambia tu.
Sasa unajua sisi wanawake saa zingine sisi kwa sisi tulioumbwa na haya hatuwezi kusema.
Alafu wanawake wa Tanzania bwana ni wanawake wa kipekee sana. Yaani
Unajua kuna mtu nilikuwa na mcrush, mwisho wa siku tu nikaishia kumuita bro.
Sasa unaona sasa. Sasa mwanamke wa Kitanzania nikupe siri, ndio wanawake wa ajabu sijawahi kuwaona, hasa mabinti.
Sasa unafanya nini sasa? Kwa nini? Kwa nini?
Mtu yuko Tanzania, tuje kwenye Google Map. Upo Afrika. Upo Tanzania. Unavutwa mpaka Rukwa, Sumbawanga. Crush wako ni Justin Bieber. Are you serious? Yaani ndio wa kwanza sijawahi kuwa, ndio wa kwanza Bongo. Wewe uko zako Kigogo, Dar es Salaam, Kigogo round about.
Alafu unamcrush?
Unamcrush Chris Brown ambaye hajawahi hata kufikiria kufika hapo ulipo. Mawasiliano tu kimDM haioni. Na usikute pia wameseti watu wa Afrika haifiki.
Jamani, mimi mdogo wangu mimi amemcrush Harmonize toka ameanza kukua, anamjua Harmonize mpaka leo.
Imagine.
Yaani anamcrush Harmonize ni anampenda. Unajua yani kwenye simu yake zimejaa nyimbo za Harmonize.
Sasa tu.
Getoni kwake unajua kuna zile mageto yale ya wanafunzi kishule shule yale hostel, kaweka picha za Harmonize. Mpaka DP alimweka Harmonize.
Sawa, tuje sasa Harmonize anapenda kitu gani? Mdogo wako anavyo ambavyo Harmonize anavitaka.
Yuko vizuri mashallah. Vile? Vile?
Bombo
We ipo.
Ipo kabisa naye.
Basi fanya mchakato fosi fosi huko sehemu nzuri.
Labda sababu alijiona yuko hivyo akajua Harmonize anapenda wanawake design. Yuko anayo mashallah ana.
Basi mfosie fosie.
Hata hapa yuko vizuri.
Basi mfosie fosie sasa kama hiyo inawezekana, hiyo it's possible hapa hapa tu.
Mfusifusi. Hapo hapa pia yuko vizuri.
Hapa hapa tu. Ila macrush huko, wewe uko zako Simiyu huko na crush mtu yuko Australia. Unamcrush vipi sasa?
Jamani, mbona mimi nilimcrush Merin?
Merlin. Sasa ona.
Mimi sasa mpaka yani mimi mpaka sikafikia hatua nikawa nani najiita, nikawa nasema nikija kuzaa mtoto wa kiume namuita Merlin. Mpaka leo najiitaga Mama Merlin, mame, mame, mpaka sasa marafiki zangu wamezoea kuniita hivyo.
Da.
Mimi marafiki zangu asilimia kubwa hawaniiti jina la mtoto wangu la kwanza. Wananiita tu mame, Merlin, sio na nini.
Mamelin.
Yani ni mtu ambaye nilikuwa namkubali mpaka ikasema nikizaa mtoto wa kiume inshallah nitamuita Merlin. Na kweli nitamuita hilo jina.
Merlin. Hebu tuambie binti mrembo kabisa, crush wako ni nani?
Kuna watu wamemcrush Othman Bey.
Uthman Bey, tuingia kwenye comment hapo, crush wako ni nani? Lakini pia wewe kwa mwanangu sana, mwanaume kidume mwenye ndevu, tuambie crush wako ni nani ambaye kimalengo kabisa unajua hili jambo haliwezi kupatikana.
Ai. Tuanze humu humu ndani. Wewe crush wako nani?
Mimi crush wangu ni mpenzi wangu na ndo niko naye sasa hivi.
Mpenzi wako.
Yaani nilimcrush and then nikafuata procedure za kumfuata, niko naye.
Wewe. Tumuulize na ndugu yetu. Jungo, wewe kuna mtu unamcrush? Wengi. Ah, Jungo naye kiboko.
Zendaya au? Mtu unamcrush Zendaya, mtu unamcrush Taylor Swift, unamcrush Katy Perry, Rihanna, tena unajua kabisa Rihanna kafungiwa na mtu wake lakini unamcrush. Ni kawaida kumcrush.
Ila kuna mtu pia amemcrush na nini yule. Yule Dread Master.
No.
Kuna mtu labda ni crush wake amemcrush.
Ah?
Si wale watoto wa mama.
Wapi?
Eh?
Wapi hao?
Ah, bana.
Nani?
Si yule Mkenya. Kuna mtu pia anamcrush labda.
Nani? Mbona sijaelewa?
Ah, bwana niache bwana. Mbona nataka nifungue kodi?
Yani kidogo.
Eh?
Nani yani?
Ah, si wale ndugu zetu. Eh.
Umefanyaje?
Inaweza kuwa pia kuna watu wanawacrush.
Watu wana crush mumu.
Sijui.
Au wapi?
Amna, huko nje tu kuna watu pia labda wanawacrush. Mimi nilikuwa nakutana nazo sana TikTok hizo.
Ana crush kawaida mbona? Kucrush kawaida.
Wale.
Tuambie bwana, crush yako ni nani ambaye unajua kabisa it's not possible.
Crush no crushiwe.
Tuambie hapo.
Usiruhusu hata ndugu yako wa kike acrush pale.
Ila in reality bwana, mimi crush wangu ambaye nikikaaga nasema da, yani ingekuwa inawezekana, ni bad girl Riri. For real yani, Rihanna for real, yani for real.
Ah.
Yani Rihanna ukiachana na ustar wake, she's faithful na mahusiano. Mimi sijawahi kusikia Rihanna akamcheat mpenzi wake.
Umenikumbusha kitu. Kuna siku kweli, kuna siku tulikuwa ni kweli hata kipekee cha Chris Brown.
Yani anaachwaga na matukio Rihanna.
Chris Brown anafanya ujinga wote. Yeah.
Sio mtu ambaye utasikia eti wamechitiana. Yani ni mtu ambaye
Unajua hiyo kitu kweli kwa wasanii wa nje naiamini. Kuna siku niko Morocco na daladala, kuna dada nimekaa naye yuko na mwenzake. Ikapita daladala ambayo imeweka picha za Wiz Khalifa. Tunaelewa? Huyu dada alipiga kelele kwa daladala. Chiki Wiz Khalifa nampenda, mpaka watu wanamwangalia. Kikweli jamani nampenda sana Wiz Khalifa. Pozi zake, maisha anayoishi, anavyopenda watoto wake, ni baba bora. Wanaongea na yule rafiki yake, ila kweli ona picha yake upande wa pili. Nikasema ha, kumbe kuna watu wanaweza wakacrush kweli watu wa nje. Yaani unajua amempenda sababu gani? Ni baba bora. Yaani hata kama amezaa watoto wengi lakini watoto wake wote anawapa mapenzi sawa. Hata kisha alizaa na wanawake wengine, labda huyu kazaa na mama huyu kazaa na mama huyu.
Yeah.
Kwa hiyo baba ambaye watoto wake wote wako sawa, anawapenda, ni baba bora, yani ana malezi mazuri. Haijalishi yeye anaishi maisha ya design gani, ustaa anao kiasi gani, umaarufu wake, lakini yeye ni baba ambaye akirudi kwenye familia kweli he's a big dad.
Yeah. Basi sawa. Okay bana, shout out za nguvu kwa Diamond na Ciara ambao wametoa ngoma ya Low.
Ni mwendo tutoka kwenye down tunaingia kwenye low sasa.
Naenda kwenye low. Yani down and low yani.
Yaani ni kimataifa tu, hatari hatari. Kikweli asante sana Diamond, unatuwakilisha vizuri Tanzania, unapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kwa hili tuache unafiki, tukupe maua yako. Mimi kubwa zaidi ambayo napenda kukupa shout nyingi Diamond, kushiriki kuandika hii ngoma. Tuachane hizo ngoma zingine za Kiswahili hizo. Hii hapa hii.
Sawa, tusubiri hizo collaboration nyingine ambazo tushai kuahidiwa ya kwamba kuna siku kutakuwa kuna ngoma kali na nini zinakuja na wasanii wa rap na nini, tunaga kina Swizz Beatz, tusisubiri zikifika hapa na kuonyama.
Yeah. Tegemee.
Bwana, hii hapa ni Gossip Table.